بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ras. Nitie ras kidogo bana. Mambo. Siku nyingi sana ni Nakuru tumeonana ama Nairobi? Nakuru ama Nairobi? Wapi? Sijaona, naona kama tumeonana pahali, si hapa tu. Ama ni kaka, ni wapi? Leo unaishi tu hapa utembei?
Baharini tu hapa.
Baharini. Ah, unaona tu baharini watu ni roho safi sana. Sasa neno la Mungu ni neno ambalo kwamba lenye uhai na linazidi kukita katika mioyo yetu. Mimi kidogo nimekuona wewe ni kijana ambaye kwamba kidogo una imani, kwa maana kama ningekuwa ni mwingine nimemuita angesimama, lakini wewe naona ni kijana kidogo. Unahudhuria kanisa gani?
Nenda church wetu.
Unaenda church ama unaenda ile Marastafarian? Eh? Unaamini jani Mungu, unaamini ile Selassie the prophet, sio? Sasa nataka nikupe zawadi, kwa maana kidogo nimekuona wewe ni kijana mzuri, nikupe zawadi, alafu wewe umsubiri kidogo nimpe zawadi ndio nini. Hebu msalimie yule kidogo, alafu nikupe zawadi yako.
Niwasalimie kidogo pia mimi.
Eh.
Wajua rasi watu, yani rasi ni kwa moyo wao huwa ni watu ambao wanapenda watu sana.
Eh. Eh. Wanapenda people, wanaitwa ja people.
Eh. Habari yako ndugu yangu?
Mkaribishe, nimpe zawadi kidogo, nimpe zawadi aondoke tu.
Kidogo tu. Rasi kidogo. Kaa kalia kiti.
Dakika moja, 1 minute tu.
Kidogo, kalia kiti kidogo.
Ndugu yangu, dakika moja tu.
Dakika moja tu basi.
Heshimu mzee, heshimu mzee, heshimu mvi.
Heshimu mzee. Wajua heshimu hii.
Heshimu mvi. Alafu tutakuwa nasongea karibu futomani kwa maana. Hebu mpatie ndugu yangu. Brother, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Sia.
Eh?
Sia.
Siad. Muislamu. Ah, Siad nani? Eh?
Kapsin.
Kapsin. Yamune.
Ah, sijui
Ah, hujui Kikale. Unabonga lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Asante. Sasa Kapsin, mimi ni Muislamu. Na Uislamu umetuamrisha kupendana, upende majirani zako. Na hata katika amri ya Yesu, amri ya pili, anasema amri ya pili ndiyo hii, kitabu cha Marko 2:28, amri ya pili.
Amri ya pili. Marko 12.
Ehe.
Marko 12 28 moja kwa moja.
Eh.
Nasema, na mmoja wapo waandishi akafika akawasikiliza akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Inasemaje? Eh. Ndiyo. Akasikia akisemezana naye, akatambua. Ndiyo. Ehe. Katika amri zote. Ndiyo. Ehe.
Yesu akajibu akasema, ya kwanza ndiyo hii, sikia ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja.
Ndiyo. Ipi hiyo? Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu. Mpatie mic. Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu wangapi? Msimwache anakuja saizi eh? Ni Bwana Mungu mmoja, si ndio ndugu yangu? Sasa hebu sikia maandiko inasemaje? Inasemaje?
30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndio. Eh. Ehe. Teremka.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ehe. Tufanye nini? Eh. Mpatie rasa hapo. Ya pili, amri ya pili, Yesu anasema mpende nani? Jirani yako, si ni kweli? Kama nafsi yako. Unajua nafsi ni wewe mwenyewe, jirani yako ni mwingine. Sasa wewe unafaa kunipenda mimi kama nafsi yako, na mimi nikupende wewe kama nafsi yangu. Yesu amesema vibaya kweli? Tumia mic tu, sio na wasiwasi hapa, sio na wasiwasi wote. Sasa amesema vizuri. Hata pia vile vile kando na hapo Mungu anasema, Mungu anataka tuwe tushirikiane katika mambo ya Mungu. Isaya 1:18. Hebu sikia Mungu anasemaje. Aya mbili tu alafu nikuachilie. Ehe.
Isaya 1:18 Mungu anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Ndiyo. Ehe. Mpatie mic. Anayesema tusemezane mimi na wewe ni nani? Ni Mungu. Je, na Mungu maneno yake mabaya mazuri? Mazuri. Anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Malizia, teremka.
Naendelea kusema, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpatie mic. Unaona ndugu yangu, japokuwa tutakuwa na madhambi dunia nzima, madhambi debe nzima, Mungu anaahidi ya kwamba atatusamehe madhambi yetu kwa sisi kusemezana pamoja.
Yaani mimi na wewe tukiketi pamoja, tukaleta fikra, tukazungumza maneno ya Mungu, basi Mungu ameahidi ya kwamba atatusamehe madhambi yetu. Kweli si kweli? Sasa wewe unataka kusamehewa dhambi? Eh? Unataka kusamehewa dhambi kweli si kweli? Kwa hiyo tunaona Mungu anataka sisi tusamehewe madhambi. Hata kwanza wapite. Unaona ndugu yangu sasa? Wana fungu hawatoi fungu la kumi wakae nyuma. Utapata mguu tunashikanisha mguu. Mimi wakati mmoja nakumbuka nimeswali na Yusuf Haji marehemu. Tunaswali hapa pamoja tumeshikanisha mguu. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Baada ya swala, salamu alaikum, salamu alaikum, akanipatia mkono. Na mimi nikampatia mkono. Ah, tumwangalia huyu si ni minister. Waziri mkubwa kabisa, anasali kabisa, yani umeshikanisha mguu mimi na yeye. Ukiangalia upande hii kulikuwa na mwingine amesilimu hivi karibuni. Yaani katika Uislamu mtu mbora ni yule mcha Mungu. Mtu mbora ni nani? Si mavazi, si pesa, si utajiri, si umaskini. Au maskini hata pengine hakula kitu jana usiku wala asubuhi, lakini ana katika kalibi yake, roho yake na ucha Mungu, huyo ni mtu bora sana. Unanielewa ndugu yangu? Sasa mimi nimeona wewe, kwa maana unaona kanisa, Mungu anasemaje? Qur'ani sura ya pili aya 183. Amsomee hapo kidogo alafu nimpatie nafasi.
Ili 100
83, kuna wenzake wanamsubiri.
83. Bismillahi rahmani rahim.
Nasemaje mwalimu?
Alilotupamba.
Hebu mpatie maiki ndugu yangu. Mungu kwenye kitabu cha Qur'an anasema Uislamu ni dini ambayo kwamba yeye mwenyewe kapamba. Yaani Uislamu, Mungu amepamba Uislamu. Ndio kwa maana mtu hawezi jua, mtu akiwa Muislamu hawezi jua kabila yake ni kabila gani. Wengine wakiambiwa mimi ni Kalenjin unaweza kukataa. Wengine wakiambiwa huyu ni Mluhya unaweza kukataa. Wengine wakiambiwa yule anatoka wanaweza kukataa. Ushaona? Kwa maana wanaona hapana. Sasa ndugu yangu, kumbe Uislamu ni pambo ambalo kwamba Mungu amepamba nalo wanadamu. Mpatie malizi hapo. Teremka.
Naendelea kusema kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndiyo. Mpe. Kuweni na nyinyi kina nani? Kumbe pia unatakana uwe nani? Siku gani hiyo? Leo. Takbiri Waislamu. Karibu sana katika Uislamu. Yaani kwa wewe Muislamu hawezi kukaa hapo mpaka jioni. Ni maneno mawili peke yake utayataja hayo maneno, basi umekuwa Muislamu. Sawa sawa ndugu yangu. Hebu ngapi wanamkaribisha jamani? Wapi wanamkaribisha? Hapana, wangapi wanamkaribisha? Mashaallah. Utarudia haya maneno nyuma yangu. Sawa sawa ndugu yangu. Sema bismi. Weka tu kwa mdomo hivyo usione haya. Bismi Lahi Rahmanu Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allahu. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume, si Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume, si Mungu, bali ni mtume.
Na Isa Yesu ni mtumishi mtiifu kwake Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Isa Yesu ni mtumishi kwake Mungu
Ah, tayari ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Mashaallah, mashaallah. Yaani uniangalia, mashaallah, mashaallah. Yaani unakuwa unaniangalia angalia ndugu yangu kila wakati inakuwa ni muhimu. Haya. Sasa katika Uislamu wewe umesilimu, pengine ulisemaga mimi napenda dini ya Kiislamu, lakini siku moja Mungu akinijalia nikawa Muislamu, ningependa kuitwa fulani. Sijui kama katika majina ya Kiislamu una jina moja pengine unapenda mwenyewe ndugu yangu. Sasa nakuchagulia majina kama 10 hivi, wewe chagua moja kwa nini lako, kwa chaguo lako. Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Abdurrashid, Kuna Abdul Malik, kuna Isa, kuna Musa, kuna Ibrahim baba wa mataifa, kuna Ismaili mwanaye, kuna Isaka mwanaye. Katika hayo majina yote nimetaja, kuna moja na kuridhisha hapo? Muhammad. Waislamu takbiri. Hebu rudie, weka maiki kwa mdomo kidogo, rudie. Unajua wengine hawajasikia pengine. Unachagua jina gani? Muhammad. Mashaallah. Wallahi ni neema katika neema ya Allah. Ali rabbika wastaghfiru innahu kana tawaban. Mwenyezi Mungu anasema itakapokuja msaada wa Mwenyezi Mungu na ushindi, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Allah, yani katika Uislamu makundi makundi, basi hapo msabihi Mwenyezi Mungu, hapo mtukuze Mwenyezi Mungu. Na mimi sina budi kumtukuza Allah kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ndugu yangu, umechagua jina nzuri, jina yenye kupendeza kabisa, Muhammad. Wallahi jina Muhammad ndio jina nzuri katika uso wa dunia, katika uso wa ardhi. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu jina Muhammad? Baba upo?
Nipo mwalimu.
Ehe.
Safi.
Qur'ani, tembea kwenye Qur'ani sura ya 61 aya 6, alafu tumpe ndugu yangu maagizo kidogo, pengine nataka kuondoka, alafu tumpe maagizo kidogo.
Aya yake ya 6. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema safi, nasema
Ehe, inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Ndiyo, nawakumbusha aliposema Yesu mwana Mariamu kuambia Mayahudi,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
enyi kizazi cha Israeli, ehe,
mimi ni mtuma Mwenyezi Mungu kwenu,
kwanza mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad au Muhammadi.
Ehe, ndiyo, ehe, ndiyo, ehe, ndiyo, tulia, maliza,
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
ndiyo, ehe, ndiyo, ehe,
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri, ndiyo, na kila chake, ndiyo,
na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
mpatie Muhammad. Muhammad, unasikia jina lako vile unavyosema, maana yake ni mtu mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake kizuri. Unaona, ulipokuwa unamwangalia Muhammad, ukiangalia kofia yake ama kilemba chake nzuri, masharubu yake nzuri, yani ukimwangalia mwenyewe mzuri. Kwa hivyo pia wewe Muhammad, wewe ni mtu mzuri sana, na Mungu akuongoze na inshallah unaishi hapa karibu. Bas, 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 msikiti wetu uko hapa baharini. Kwa hivyo kama utakuwa na shughuli yako kidogo, unaweza kufanya kidogo, lakini itakapofika mwendo wa saa 12:30 basi tuungane pamoja, twende nikujulishe kwa imamu wa msikiti pale.
Yule fundi yule mmoja angalau amjue rafiki yetu, mashallah.
Sheikh, taali ina njoo njoo kidogo.
Najua ni vizuri pia.
Wajuane, hata namba kichukua. Unachukua kama kadha kadha ndugu yangu. Alafu na mashaallah. Ndugu yangu, salamu alaykum. Sasa nataka mchukue ndugu yangu kando kidogo, mzungumze. Amesilimu, anaitwa Muhammad na ni mwenyeji wa hapa. Kwa hivyo wewe kidogo utakuwa mwongozaji, utamuongoza.
Ampeleke mpaka kwa imamu
Songea kabisa. Hebu Waislamu mkono juu. Wewe kama ni Muislamu umesema la ilaha illallah, nyosha mkono wako inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli jamani. Karibu dakika moja tu pewe zawadi.
kidogo tu, kidogo babangu, kaa kidogo, angalau kidogo tu, dakika moja, dakika moja Takasha.
Akupe zawadi alafu uende. Dakika moja tu. Dakika moja tu. Akupe zawadi alafu ondoke nayo.
Hebu Takasha, chukua maiki. Takasha, mimi nakuuliza swali moja. Wakati mtu anapita, mfano uko katika njia hii, alafu uone 1000 hapa, utapita moja kwa moja ama utachukua ile 1000? Takasha, utachukua ile 1000. Na sisi hapa tunafundisha ufalme wa mbinguni, manake sisi sote tumeumbwa na nani? Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa Takasha, ndugu yangu, unaonaje utumie angalau hata kama ni dakika moja utumie kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu baina ya mimi na wewe sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu hakutuacha sisi kama binadamu tupotee, yani tuwe ujahilia. Ametuachia vitabu. Kweli sio kweli?
Sasa mimi kwanza ni Muislamu, wewe ni Mkristo au ni Muislamu?
Kristo.
Ni Mkristo. Hebu mpe huyu ukuonyeshe kitu. Mwalimu,
Anakuonyesha kitu dakika moja eh?
dakika moja tu, Waefeso 4:5. Sasa sikiza hapo.
Waefeso 4:5.
Waefeso 4:5 ndio zuri zaidi.
Waefeso kwenye kitabu Agano Kale, Agano Jipya.
Waefeso ni Agano la Kale ile. Mbele ya Waefeso ni atakusubiri tu usikize hapo Biblia inasema nini.
Atakusubiri aweze kuacha naona umeshikilia.
Waefeso
Waefeso.
iko mbele ya Waebrania.
Nishapata.
Ushapata?
Niko karibu.
Hebu utakasha sikiza Waefeso 4:5 nasema nini?
Inasema Waefeso 4. Ni hapa baba.
Safi.
Waefeso 4:5 inasema hivi.
Safi.
Bwana mmoja.
Mpe huyo.
Imani moja,
Umesema kwanza Mungu ni mmoja, si ndio?
Tumalize yote, anasema tumalize.
Malizia.
Bwana mmoja, imani moja.
Safi. Mpe huyo.
ubatizo mmoja.
Sasa Mungu mpe, chukua maiki, Takasha, tuchukua maiki. Takasha, Biblia inasema kwanza Mungu ni mmoja, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Imani ni na wewe unasema wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Moja.
Tayari imani ni ngapi?
Moja.
Imani ni ngapi? Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, kweli sio kweli?
Kweli.
Kitabu cha Mungu kimesema Mungu mmoja, imani moja, sawa? Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Tayari hizi imani zimekuwa ngapi? Zimekuwa ngapi?
Imani ni mbili.
Na hapo katika kitabu cha Mungu kinasema imani ngapi?
Imani moja.
Sasa tunaona sasa, ndio maana tumeweka hapa tupate fursa ya kuangalia katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ili tuangalie baina ya wewe Mkristo na mimi Muislamu, ni wapi tumekosea, ni wapi tumekosea. Kweli sio kweli, Takasha?
Kweli kweli.
Ndio maana tumesimama kwenye viwanja hivi, sio bure kusimama katika viwanja hivi. Sisi sote tunatarajia tuende ufalme wa nani? Na ikiwa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, na pale Mungu anasema Mungu mmoja, imani moja, imani inamaanisha dini moja. Sasa ikiwa tayari mimi na wewe, Mungu aliyetuumba, aliyeniumba mimi Muislamu ni huyo huyo aliyekuumba wewe Mkristo, sawa? Mungu aliyeumba pepo ni yule yule Mungu aliyeumba moto, na baina yangu mimi na wewe hapa tayari kunapatikana imani mbili, imani mbili, kweli sio kweli?
Kweli.
Na tuko duniani na tunatarajia mimi baina ya Mkristo na Muislamu akifa wote wanaenda wapi? Wanazikwa, si ndio? Tunatarajia ufalme wa mbingu.
Mbinguni.
Sasa pale Mungu anasema imani moja. Sasa ikiwa imani moja, kwa nini sisi tusikae kidogo tukaangalia vitabu vya Mungu? Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ampe huyo mwalimu. Mbona kidogo naenda Takasha,
Anasema nenda kuchenji wanaona.
mbona una haraka? Hebu sikiza Yesu anasema nini.
Mpe zawadi aondoke nao.
Hebu sikiza Yesu anasema nini.
Anasemaje?
Mwalimu, nipige 9:62 Luka.
Naam.
Sikiza Yesu anasema nini.
Tisa, andiko la mwisho ndugu yangu.
9:62 Luka. Sasa
Tisa, ni dakika moja tu. Leo ndio muhadhara mwisho.
dakika moja. Sasa sikiza hapo Yesu anasema nini.
9:62 kitabu cha Luka inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Bibi, inasema hivi: Yesu akamwambia
Safi. Safi. Lia twende. Aha. Yesu akamwambia,
mtu mmoja aliyetia mtu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima
aha, mtu aliyetia mkono wake kulima, twende, kisha kaangalia nyuma, tayari mpe huyo.
kisha akaangalia nyuma.
Yaani Yesu pale anatufundisha mtu tayari ameshapata vitu viwili ambavyo tayari viko tofauti.
Tumalize.
Tena wewe baada ya kuwa sisi tunaangalia mambo ya Mungu, kwa sababu wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, tayari tunapata tayari, na pale Mungu amesema imani moja. Baada ya tukae kidogo, angalau tuangalie ni kipi kitakachojiri baina ya Uislamu na Ukristo. Wewe unaenda zako. Sasa Yesu anamalizia nini?
Inasema hivi, Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu.
Safi. Safi, twende safiri, mpe. Yesu anasema yeye aliona ukweli, lakini katika ule ukweli baina ya wewe tayari hapa tumepata dini ni mmoja. Sasa wewe baada ya kuwa tuchunguze hizi dini baina ya Ukristo na Uislamu, ipi dini iliyo ya kweli? Tayari wewe unaangalia, yani unafata mambo yako tofauti na hiyo dini. Yesu anasema hata yani hafai kuingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kweli sio kweli?
Kweli.
Na baina ya wewe na mimi tunatarajia ufalme wa nani?
Angalau ili tufundishane mawili matatu. Si wewe unamjua Yesu? Unamwamini Yesu? Tumia maiki, unamwamini Yesu? Takashi, kweli unamwamini Yesu? Yesu si unaamini kuwa ndiye Mwokozi wako? Takashi, tumia maiki. Walai tumia maiki, usifanye mzaha. Hapa tunatumia maiki.
Naamini
Unaamini, si ndio? Yesu baina Yesu sio ndo mwalimu? Sasa sikiza Yesu anasema nini? Mwalimu, mpe huyu. Sasa angalia. Mwalimu, nipige 18:19 Yohana. Takasha, sikiza hiyo andiko.
Andiko la mwisho mwachilie kwanza kidogo.
Andiko la mwisho.
Ana wasiwasi.
Ana wasiwasi kweli. Sikiza hiyo Yohana.
18:19 hata itamuingia.
Ah.
18:19 nasema hivi.
Safi.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Safi.
Habari za wanafunzi wake na mafundisho yake.
Aha.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Twende. Twende.
Siku zote nalifundisha katika masinagogi.
Mpe huyu. Yesu anaulizwa swali na kuhani mkuu, habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Kweli sio kweli?
Kweli.
Yesu anasimama kidete mbele ya watu, anasema mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha wapi? Kwenye sinagogi. Kweli sio kweli? Kwa hivyo Yesu anamjibu kuhani mkuu, mimi siku zote nalifundisha kwenye sinagogi, na Yesu ndio mwalimu. Kwa hivyo siku zote huyu Yesu anafundisha ndani ya wapi?
Sinagogi.
Akiwa kwenye sinagogi, sawa? Sasa baina yangu mimi, wewe unaenda kanisani na mimi naenda msikitini, na Yesu anasema siku zote anafundisha kwenye sinagogi, na huyu Yesu ndio mwalimu. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sinagogi inamaanisha nini? Mpe huyu. Ama tukuulize, kati ya wewe ukizungumza na mimi nikizungumza na Biblia ikizungumza, tupate nani? Takasha. Wewe ukizungumza na mimi nizungumze, alafu Biblia izungumze, nani mkweli?
Biblia.
Haya, mpe huyu. Tuangalie sinagogi, mwalimu wangu. Soma.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu aliposimama akasema, mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha wapi?
Sinagogi.
Ambapo ni wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alifundisha ndani ya wapi? Akiwa msikitini. Wewe mafundisho yako unayapata wapi?
Kanisani.
Si unaona ni vitu viwili tofauti. Sasa kati ya wewe na mimi nani mpinga Kristo? Kati ya wewe Mkristo na mimi Muislamu, nani mpinga Kristo? Sasa mafundisho yako Takasha unayapata kanisani, mafundisho yangu mimi nayapata pale pale Yesu alipofundisha, ambapo ni msikiti. Sijui Takasha unaelewa? Lakini sasa unaonaje uingie kwenye Uislamu?
Umeelewa?
Nakaribisha sisi kwa Uislamu. Sasa Uislamu ndio dini ya manabii, ndio dini ya mitume na manabii, akiwamo Yesu naye ni mmojawapo. Usiangalie, wajua wewe ukifa unatoka, yani wewe saa hii ukienda katika yani wewe ukifa saa hii.
Nashukuru ushanipa.
Sasa unaonaje ndugu yangu Uislamu? Walai. Hata tumepata dini moja. Habari yako ndugu yangu? Hebu kidogo msalimie mwalimu wangu baba. Kidogo.
Brother, vipi? John Gote mazee.
Ngotee mwalimu wangu hapa.
Alafu dada usimwache, msubiri kidogo. Njoo pewa zawadi na mwalimu hawezi kukuacha.
Kidogo hapa dadangu. Kidogo tu.
Njoo pewa zawadi.
Kidogo.
Time. Sasa basi msalimie mwalimu kidogo.
Habari yako?
Salama.
Mimi kwa majina naitwa Abubakar Mrijo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jakan.
Naitwa Jakan Juma.
Jakan Juma.
Muislamu au Mkristo?
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Lakini sasa hivi ni Mslimu, Muislamu.
Kabisa. Umesilimu.
Inshallah.
Vizuri, mashallah. Sisi tunakaribisha.
Barakallahu fik.
Unaswali ya msikiti gani ndugu yangu?
Mimi ni dereva.
Oh, mahali popote unaswali. Ukiwa hapa imamu ndio ni huyu.
Barakallahu.
Wa kwanza hao wawili hao. Wa kwanza na wa pili ndio imamu, msikiti uko pale.
Maima
Kwa hivyo sisi tunakaribisha katika msikiti pale.
hapa nyuma tu Sheikh.
Asante sana.
Haya, mtoe.
Na kabla hujaondoka ndugu yangu, naona unatembea na dada yetu. Na dada yetu simukaribia katika Uislamu asilimu kama buibui, kama buibui mimi nitanunua. Ama mwalimu atanunua pia buibui. Dada njoo tafadhali, njoo kidogo.
Tatu.
Hawezi tembea na Juma alafu yeye karibu karibu ndugu yangu, keti.
Tatu.
Ako njiani, akisilimu mnamchagulia jina Aisha.
Akisha.
Au unasemaje? Yuko sawa?
Hiyo iko sawa kabisa. Mimi naitwa Bakari Mribo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dan Kiplagat.
Naitwa Dani Kiplagate. Sawa? Mimi ni Muislamu, wewe?
Mkristo.
Mkristo. Swali?
Nina swali.
Aha.
Kati ya dini ya Kikristo na Uislamu, dini gani ilitangulia?
Oh, mpe huyo. Sasa sikiza, anauliza swali zuri, anasema kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini iliyotangulia? Vizuri kabisa. Hebu nipige 12 213 Qur'an.
2:213 Alkarim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Safi. Safi. Aha.
2:213 Kizebana Arabihe kitaban Kartete inasema hivi: watu wote walikuwa na dini moja ya haki
Safi. Aha. Watu wote kwanza, tunaambiwa watu wote walikuwa na dini moja, tena hii dini ni ya haki. Twende.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Aliyokuja nayo Nabii Adam, twende.
kisha wakaitilafiana.
Kisha hao watu dini hiyo hiyo ndo alikuja nayo, yaani Mwenyezi Mungu alipokuwa anamletea Nabii Adam duniani akampea dini ya Uislamu. Kisha ilipokuwa wako hapa duniani watu ndo wakaanza kuhitilafiana. Sawa, malizia.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki,
Safi. Pamoja na hao manabii akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana nayo.
safiri.
Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo.
Hawakuhitilafiana katika hayo ila waliopewa vitabu hivi. Mwalimu, hebu twende vizuri, nipige 10:19 Qur'an, 10:19 Qur'an, alafu tuingie kwenye Biblia.
Yaani mle swali nyepesi sana. 10:19 inasema hivi, 10:19 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Kwa sababu Adamu ndo alipewa hiyo dini ya Uislamu. Sasa katika zama za Nabii Adamu, katika zama za Nabii Adamu, kwa sababu katika zama za Nabii Adamu, sasa Mungu anatuambia nini? 10:19 Qur'an.
Inasema watu wote hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Watu wote hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adamu ila kundi moja, wote
ila kundi moja, wote wakifuata dini ya haki, kisha wakaitilafiana.
safi. Kisha wote walikuwa wanafuata dini ya haki, ambayo dini ya haki ni Uislamu, ni Uislamu mpe sawa. Hiyo inaandikwa pale ndani ya Qur'an. Sasa Ukristo ulikuja wapi? Sawa, ndio tunataka kujua Ukristo ulikuja wapi. Sawa, mpe huyo Imprimatur mwalimu, Imprimatur, African Bible zote zinga. Anza na Imprimatur mwalimu, nipige 11:26 Matendo ya Mitume. Safiri.
Alafu naona kama alikuwa na andiko lake hapa 11
11:26 Matendo ya Mitume. Safiri. Hiyo ni Biblia hiyo.
ndio nasafiri baba. 11:25 26
Aya 11:25.
inasema hivi, 11:25
Safi, twende. Aha.
inasema kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Safi. Hapa tunapata mtu Barnabas akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Twende.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona akamleta pale Antiokia.
akamleta Antiokia.
Mpe huyu. Akamleta Antiokia huyu yani Barnabas akatoka akaenda Tarso akamtafuta Sauli, ambaye Sauli jina lake ni Paulo. Sawa? Alipompata huyu Paulo akamleta wapi? Akamleta Antiokia. Sawa? Malizia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima, ikawa kwa muda wa mwaka mzima, twende.
wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi, twende.
na wanafunzi waliitwa Wakristo
Na wanafunzi walipopatikana pale kwa muda ule wa mwaka mzima, wanafunzi wakaitwa Wakristo. Twende.
hapo Antiokia.
Hapo kwanza Antiokia. Sasa Antiokia ndo tunapata wanafunzi sasa baada ya Paulo, sio Yesu. Paulo na Barnabasi. Baada ya Paulo na Barnabasi kufundisha watu wengi, ndo wale wanafunzi wakaitwa Wakristo wa kwanza pale Antiokia. Sawa?
Ndio.
Mpe huyo. Malizia tanbii sasa.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Twende.
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia
Hilo ni jina la kupanga, yani Ukristo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia. Twende.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Mpe huyo. Kwa hivyo Ukristo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia kuwaita wanafunzi wa nani?
Kwa Yesu.
Wa Yesu, sio nini?
Lakini niko na swali hapa hivi.
Aha.
Unajua mwanzilishi wa imani yetu ni Kristo mwenyewe.
Ah.
So sisi wafuasi wa Kristo tunaitwa Wakristo.
Ah.
Alafu tabia yetu ni Ukristo.
Uko na andiko kweli?
Sisi kwa sababu Kristo amesema, acha niulize swali, nini maana ya njia? Ndio.
Njia Yesu alikuwa anamaanisha hivi katika usemi wake na matendo yake.
Kwa maana
Mtu akishikamana na usemi wake na matendo yake yeye Yesu, yaani ndio ataingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kweli sio kweli?
kweli
Sasa ikiwa katika usemi wake na matendo yake, mtu akishikamana usemi wake na matendo yake ndio ataingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa katika mafundisho ya Yesu, katika 18:19 Yohana tumepata Yesu alikuwa akifundisha wapi?
alikuwa akifundisha sinagogi.
Kwenye msikiti, sawa?
Nini maana ya sinagogi?
Haya, mpe huyu. Nini maana sinagogi?
Alafu tukifa 9:14 haya inasema hivi,
Haya, safi safi.
inasema hivi, angalia hapa, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Aha, sinagogi wa Wayahudi, si ndio? Kwa hivyo sinagogi maana yake ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Na Yesu alikuwa nani?
Alikuwa anafundisha sinagogi.
Alikuwa ni Myahudi, sawa?
Ndio.
Sasa Wayahudi wenzake akapata tayari kumbe pamejengwa, yani ambao ni msikiti. Yesu akaja naye akaja akaingia katika ile sinagogi akawa anafundishia pale pale, sawa?
Ndio.
Ambapo sinagogi ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Sasa Yesu alikuwa yuko Jerusalem. Kanisa la kwanza linaanza Rome, sawa? Kanisa la kwanza linaanza Rome. Sasa hapa huyu Yesu alikuwa akienda wapi?
Katika sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ambayo ni nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa nini?
Yesu alikuwa Myahudi.
Dini yake?
Maana ya
Dini yake.
dini ya Yesu, kama Yesu mwenyewe anasema yeye ndio dini, kwa sababu unajua, hata nikwambie hivi, unajua maana ya
Ah. Kwa hivyo Yesu ndio dini, Yesu ndio dini, sawa?
Yesu ndio dini, ndio
Ndio dini. Mpe huyo. Nipige 12:14 Marko. Asikiwa Yesu ndio dini, sikiza hapa. 12:14 Marko. Asikiza huyo. Huyo anasema Yesu ndio dini. Haya, tupe vitu 12:14 Marko.
12:14 Marko.
Marko 12:14.
Marko ni hapa ndugu yangu, afuta Mathayo 12 12:14 Marko inasema hivi.
14. Alafu ndio rambe mic vizuri. Atwende.
Pia muda wa swala unajua. Inasema hivi 12:14 Marko.
Safiri.
Shafika 14 inasema 14 hii ndio hii. Hata walipofika walimwambia Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli,
Hata walipofika walimwambia Mwalimu, twajua ya kuwa wewe Yesu mtu wa kweli,
wala haujali cheo cha mtu,
wala wewe Yesu hujali cheo cha mtu. Twende.
kwa maana hautazami sura za watu, lakini katika kweli
Kwa maana safiri, lakini katika kweli wewe Yesu,
waifundisha njia ya Mungu.
mpe huyo. Katika kweli waifundisha dini ya Mungu. Katika kweli wewe Yesu waifundisha dini ya Mungu. Na wewe umesema Yesu ndio dini. Alikuwa anafundisha dini gani?
because hapo alikuwa anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ni andiko lingine hilo.
Ndio,
Hilo lenye unazungumza na andiko lingine. Hapa tunaangalia 12. Wewe umesema Yesu ndio dini, sawa?
like, ndio nimesema hivyo
Au wewe umesema Yesu ndio dini. Andiko linasema wale wanafunzi wa Yesu walimwambia Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli na hujali cheo cha mtu, lakini katika kweli wefundisha dini ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Na wewe umesema Yesu ndo nani?
Ndio, lakini unajua hapa ni watu ndio wanamsemea, si yeye ndio anasema. Yeye mwenyewe ndio anasema. Yesu akawaambia mimi ndimi njia kwa ile.
Hebu mzee wangu njoo rambe mic isikungutu inshallah. Kidogo tu. Kidogo mzee wangu na rambe mic malizie.
Mike Girambwa, ice cream itafanywaje mwalimu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu Waislamu ngapi wamefurahia muhadhara? Nasema muhadhara mashallah. Mashallah, leo kuna ndugu yetu amesilimu, juzi amesilimu watatu. Hii ndio kazi ya Allah. Hii ndio kazi ya Allah alitaka mtume wafanye, na baada ya mtume maswahaba akafanya, baada ya maswahaba sisi tunaambiwa tufanye kazi, kwa maana Allah ametuita kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi ila al-akhir al-aya. Kisha nini?
Yeye ukitaka kufika kwa Mungu, yeye tu ndio njia ya kweli,
Ya, sasa unaweza kufika kwa njia ya Mungu bila kumfuata Yesu?
kwa sababu ndio hii inasema ya kwamba, ngoja nikutolee,
Ndio mimi najua 14:6 Yohana inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. 14:6 inasema Yesu
Nasema akajibu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Aha. Mimi niko natoa 3:16. Sasa ni hiyo 14:6, 14:6. Yesu akajibu akasema mimi ni nini?
Ndimi njia
Kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
ila kupita kwake.
Alimaanisha nini?
Kabla hujafika kwa Baba ni mpaka upite tu kwa hii njia ya
Utapitaje kwenye hiyo njia?
kumfuata
Aha, kumbe kupita njia ya Yesu kufika kwa Mungu ni kufuata mafundisho ya nani?
ya Yesu.
Na wewe unatakana ufuate mafundisho ya nani?
Utakana kufuata mafundisho ya Yesu,
Na mimi nifuate mafundisho ya nani?
ya Yesu.
26:62, 26:36 Mathayo.
26:36 Mathayo mtoza ushuru.
Ehe. Anzia hapo mwalimu.
Safi, nasema kisha Yesu
Ehe. Na uchangamke, ehe. Inasemaje?
26:36 Mathayo inaendelea kusema kwa wale wenye kuandika, inasema kisha Yesu akaenda nao mpaka bustani itwayo Gethsemane,
Ehe. Teremka. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake hata kwenye bustani iitwayo Getsemani. Teremka.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambiaje? Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Mpatie. Yesu anaenda kufanya nini?
Kuomba
Na anaenda na kina nani?
na alikuwa na wanafunzi wake
Asante. Na amesema yeye ndiyo njia na kweli.
na kweli
Na umesema njia maana yake ni kufuata mafundisho ya nani?
ya Yesu.
Mpatie malize.
Naendelea kusema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ehe. Maliza. Teremka.
Ndipo akawaambia, roho yangu na huzuni nyingi kiasi cha kufa, Kaeni hapa mkeshe hapa pamoja nami.
Roho yangu ketini hapa. Ketini hapa. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaenda mbele kidogo. Yesu akaenda mbele kidogo. Huyu ameweka kichwa chini wakati wa kuabudu.
Yesu.
Aha. Ameweka kichwa wapi?
Chini.
Watu gani hufanya hivyo?
Ninyi Waislamu nyinyi.
Oh, sisi Waislamu eh?
Ndio,
Na Yesu amesema yeye ndiyo njia, kweli na uzima, kweli?
ndio.
Na amesema maana ya njia ni kufuata mafundisho ya nani?
Ya Yesu.
Na Yesu kumbe alipokuwa akiabudu Mungu kichwa ameweka wapi?
Chini.
Na amesema watu gani wanawekaga kichwa chini?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Yesu hakuwa Muislamu, acha sema.
Mimi nimekuuliza tu.
Ndio sawa.
Yesu ameweka kichwa wapi?
Chini, ameweka chini.
Na umeniambia wewe ya kwamba wanaweka kichwa chini kina nani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Bado tumeambiwa kama alikuwa Muislamu, tusome kama alikuwa Muislamu, tusome.
Sijasema alikuwa Muislamu. Wewe ndio umeniambia wanaweka kichwa chini kina nani?
Waislamu ndio.
Na Yesu ameweka kichwa wapi?
Chini.
Ala, na umesema watu gani wanaweka kichwa chini?
Waislamu ndio.
Wewe unaweka?
Hapana,
Kwa maana wewe si mwanafunzi wa nani?
kwa Yesu. Lakini acha nikwambie, Yesu si yeye peke yake.
Ehe.
Ni mwenye alikuwa anapiga magoti akiomba.
Nani?
Enda Wafalme wa Pili 8.
Yesu anapiga magoti, si ndio?
Ndio.
Yesu mfalme, si Yesu.
Alianguka kifudifudi. Ndio.
Nakuuliza hivi, umetoa kifungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kweli si kweli?
Ndio.
Nani huyo anaabudu hapo?
Soma hapa hivi, ilikuwa Suleimani amefanya.
Mfungulie, kabla mfungulie 95:5 Zaburi, mpatie 95:5 Zaburi.
95:5 Zaburi inasema 96:5 Zaburi inasema haya, njooni tuabudu, tusujudu,
Yasemaje mwalimu? Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Njooni, hebu mpatie mic. Daudi anawaita watu, anawaambia njooni, hayya ala sala, njooni tuabudu, tusujudu. Tufanye nini?
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Mpe.
Kumbe magoti inapigwa baada ya kufanya nini?
Kusujudu.
Baada ya kusujudu. Na ameniambia wanaosujudu ni kina nani?
Ndio, Waislamu ndio.
Kumbe kitabu cha Biblia nataka wewe ufanye nini?
Ni sujudu.
Uwe nani?
Mimi ni Mkristo mimi.
Ah, ndio uwe nani? Wewe ni Mkristo kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu. Je, wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo ndio.
Kama nani?
Kama Yesu.
Kama Yesu. Wapi Yesu alikuwa Mkristo? Nibatize leo.
Yesu alikuwa Mkristo.
Wapi? Yesu alikuwa Kristo au Mkristo?
Yesu ndio Kristo mwenyewe.
Ehe, mpe unakuja vizuri. 1:16 kitabu cha Mathayo.
1:16 Mathayo mtoza ushuru nasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam,
Inasemaje mwalimu wangu? Ndiyo. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam.
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mariam aliyemzaa Yesu mpe. Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye nani? Hajaona eh?
Yesu aitwaye Kristo ndio.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Kristo ni jina ya Yesu ndio.
Sio nini?
Kristo, unajua Kristo ni jina ambayo alikuwa ametabiriwa.
Ndio nauliza, Kristo ni jina ya nani?
Kristo ni jina ya Yesu.
Kwa hivyo nikimwona Yesu nikimwita Kristo, nitakuwa sijakosea kweli si kweli?
Hajakosea ndio.
Kwa mtume, andiko la mwisho tukaswali jamani. Ndugu habari? Salamu alaykum.
25.
Njoo. Salamu bwana. Unajua una masharubu kama zangu bwana. Alafu Waislamu kwa wale waliosikia mwito huu na chochote, una kitu chochote inshallah wasaidie walimu inshallah kwa ajili ya mafuta ya gari tu. Teremka baba.
Matendo ya Mitume ngapi mwalimu?
15:21.
Matendo ya Mitume 15:21 kwa wale wenye kuandika. Nasema
Ndiyo.
15:21 Matendo nasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi yao.
Nakusubiri. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Katika mpe. Musa tangu zamani za kale, Musa nao watu wahubiria mambo yake katika nyumba inaitwaje?
Masinagogi.
Kumbe sinagogi ilikuwa tangu wakati gani?
Ilikuwa tangu zamani ndio.
Mpatie malizi sasa, ikapendeza kina nani?
Naendelea kusema, basi ikawapendeza mitume na wazee
Ndiyo. Basi ikapendeza mitume na wazee na kanisa lote.
na kanisa lote.
Mpe. Kumbe kanisa ambayo kwamba ni kusanyiko la watu ilikuwa ndani ya nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Kumbe kanisa ambalo kusanyiko la watu linafaa liwe wapi?
Katika sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini?